Kiduchu tu katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nikujuze kwa kiduchu tu. Na kidogo nikafika pale eneo la Bomet mjini, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa, manamba mmoja hapa alichapwa fimbo na mzee kwa kumshika koti akimlazimisha apande matatu. Yaani wewe unaenda, watu wamekuja stage, alafu wewe unamshika koti unataka umlazimisha apande matatu. Na huyu mzee ni wale wazee, ni wale wazee. Mzee alimrarua fimbo, maana anatembea na ile bakora yake, tingiza hivi, alirarua huyo manamba fimbo. Ukimwangalia unaheshimu umri. Manamba alikubali aishe. Ujinga uliisha. Anyway, kando na hayo nikatoka kule eneo la Bomet nikaenda eneo la Mlolongo Machakos, ambapo kuna jamaa mmoja hapa anahangaika sana akimsaka mwanadada mmoja. Huyu jamaa alimpenda dada fulani akafikiria atamuoa na akaanza kumtembelea kwa ploti yake, na dada akamwambia, oh, nahitaji hili na hili. Jamaa akachukua pesa akampatia ili dada ashughulikie hilo hitaji, maana ni mpenzi wake. Akampatia shilingi 100,000. Dada alipopata hivyo akahama ploti. Jamaa bado anamsaka eneo nzima la kule Machakos. Utajua hujui, wajinga ndio waliwao. Nikafika eneo la Juja Kiambu, nikatoka kule Machakos nikasema acha twende Juja hapa. Juja Kiambu inasemekana kwamba kuna kipusa mmoja wa hapa alikataliwa na mpenzi wake akidai alikuwa akivaa kama mshamba. Yaani wewe unaacha mpenzi wako kisa na maana ati anavaa kama mshamba. Really? Yaani kwa sababu anavaa kama mshamba unamwacha. Haya, hapa hakukuwa na penzi. Haya, niache hapo. Hizo ndizo Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Mambo ya hapa na pale. Nakwambia wanadamu wana mambo. Haya. Make sure umesubscribe hapo tuwe marafiki. Kwenye YouTube hapo chini tu kuna subscribe, click. Itakuwa sawa, au sio?